Tumetia timu pale ama tumetia nanga katika bahari ya Msimbazi, tukiangalia namna ambavyo wanapilika pilika na wako bize kwelikweli kuhakikisha wanajiimarisha kuelekea msimu unaokuja. Bwana Hatim, tumewashuhudia MVPs kadha wa kadha katika siku za hivi karibuni. Kuwa mchezaji bora wa ligi unaotoka inatosha kuwa na matarajio makubwa na wewe kuelekea msimu mpya katika mazingira mapya, ofisi mpya, na matarajio ikiwa ni makubwa kwelikweli kutoka kwa mashabiki wa timu husika, kwa sababu kuna ambao wamefaulu na kuna MVPs ambao wamefeli. Kuna haja ya kuangalia kiwango pengine cha ligi anayotoka pamoja na upinzani uliokuwa kule na hapa, kwa sababu tusijichukulie poa, sisi tuko katika top 5. Kwa kuna ushindani mkubwa. Yaani tunapimaje ya mambo? Maana yake amekuwa akiwekwa juu sana. Huyu ni MVP, huyu ni MVP.
Unajua Mwanaidi kazungumza kitu hapa kwamba huyu ni Ivory Coast watatu anakuja. Hapo mimi nimechukua neno moja tu, Ivory Coast, manake kagusia kitu uraia. Kwa maana amebase kwenye nchi fulani ambayo wachezaji kadhaa wametoka. Sasa scouting inapokuwa inafanyika, uraia ni kitu ambacho kina nafasi, sema ni kama vile unakuwa huwezi kukipima. Yaani huwezi ukapima uwezo wa mchezaji kwa kusema huyu ni raia wa nchi fulani, lakini at some point kwangu mimi na kwa maskauti ambao wanaifanya kazi yao vizuri, hichi kitu kinamata. Nafikiri sasa hivi kuna namna ambavyo Simba wanajitahidi kufanya homework yao vizuri, nafikiri. Kwa sababu nimeanza kufuatilia kuanzia usajili wa Mutale, Mukwala mpaka Ahoua. Nimekuja kugundua kuna kitu ambacho wanakizingatia ambacho pengine watu wengi hawakifuatilia, ambacho ni uraia pia. Nafikiri unamata kwa sababu nilipomfuatilia Mutale nikagundua ni mtu kutoka Zambia. Na wamepita wa Zambia watano kabla yake hapa na wote wamefanya vizuri. Ukianza na Sunzu kipindi cha nyuma, Bwalya, Chama, Piri, Kennedy Musonda. Nikaona okay. Nikaja nikatizama kwa upande wa Mukwala. Mukwala ni Mganda. Nikaja nikaangalia kwamba kuna Waganda pia watano walipita hapa.
Kafanya vizuri.
Okwi, Wadada, Juko Murshid, Aucho, Gift Fred. Hakuna mtu ambaye kafeli hapo kiufupi. Then wa Ivory Coast wakaja wawili hapa, Pacome na Yao Kouassi, wakaperform. Kwa hiyo kuna namna kuna wakati mwingine unapofanya research yako vizuri, unapozingatia umri wa mchezaji, unapozingatia uwezo wa mchezaji, uraia unamata. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukakuta kwamba mchezaji anatoka kwenye nchi ambayo anakuwa na mentality na physical trait ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya kucheza kwenye ligi fulani. Na ndio maana unaweza ukakuta mfano mdogo tu kwenye Bundesliga, wa Marekani wengi ligi inaonekana kuwa inawakubali Bundesliga. Na wenyewe walithibitisha kwamba physically na mentally wachezaji wa Kimarekani wanaendana na uhalisia wa jinsi ligi ya Ujerumani ilivyo.
Ndio.
Hali kadhalika kwa wachezaji wa Kiswizi pale Ujerumani, hali kadhalika pia kwa wachezaji wa Kijapani. Kwa hiyo ipo hiyo. Na ndio maana kuna kipindi Young Africans walikuwa na wachezaji karibu 8 kutoka Kongo. Kuna kipindi walikuwa na Makambo, Mayele, Moloko, Kisinda, Ushindi, Bangala, Juma Shabani, Joyce Lomalisa.
Busha wewe alili wa kubanza.
Nakubali.
Sio kwa bahati mbaya wakati mwingine watu wanakuwa wanatafuta chimbo moja, ni kwa sababu unaweza kukuta pengine wachezaji wanaotoka kwenye nchi fulani wanakuwa na sifa za kucheza katika ligi yenu na wakawa competitive. Ni kama ambavyo sasa hivi unawaona Azam, kwa nini wanaelekea Colombia peke yake? Kwani Amerika Kusini hakuna nchi nyingine zaidi ya Colombia?
Zipo kibao.
Lakini wana washambuliaji wawili kutoka Colombia, wana Fuentes Mendoza, wana Eva Meza. Kwa hiyo kwa kurejea kwenye hoja yangu ya msingi, nafikiri wamekwenda deep kidogo Simba sasa hivi. Umri unazingatiwa. Umri haujawahi kuwa shida kwenye sajili za Simba. So walikuja kina Peter Banda hapa, kina Duncan Nyoni, kina Sako, haikuwa issue.
Umri mdogo ya.
Lakini nafikiri kuna vitu viwili ambavyo Simba walikuwa hawaviangalii kwa umakini. Injury record za wachezaji huko walikotoka na pengine uraia pia, nafikiri walikuwa hawauzingatii kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana kumekuja kuwa na shida za mtu kama Sawadogo injury, Peter Banda injury, au Bin Kram ambaye hawajamtumia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikitizama kwa mtu kama Ahoua amecheza kwa kiasi kikubwa sana huko alikotoka, namtizama mtu kama Mukwala kutoka Asante Kotoko amecheza game za kutosha. Huyu kijana mdogo Mutale ana miaka 22 lakini ni msimu wake wa 4 na amepiga game zaidi ya 100 amepata. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna ambavyo Simba wanajaribu kuifanya, na of course tuliambiwa kwamba scout wa Simba sasa hivi amepewa mamlaka makubwa.
Makubwa.
Sports Arena.